Shaanza kupoteza baadhi ya vijana wanaofikiri sana kuhusu mpira, wanafikiri nje ya box na ndani ya box. Kumbe tunao watu wengi sana. Miongoni mwa watu niliowahi nao kazi very intelligent ni Hersi Said. Wakati wewe unafikiria hapa, mwenzako anaifikiria mara 10 yako wewe. Yuko very calm. Hebu fikirieni kwa wiki hizi mbili mashambulizi yaliyokuwa yanakuja dhidi yake. He wallah, he wallah. Lakini kubwa ni very gentleman. Nyie mashahidi. Sasa huyu tunamshukuru, lakini tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nisiache kuishukuru management ambao mimi ni sehemu yake, chini ya kamanda wetu Senzo Mbatha Mazingiza, Bwana Haji Mfikirwa, tuna Simon Patrick mwanasheria wetu. Hawa good luck walishawahi kuwa acting secretary general wa Yanga, wanajua masuala ya kiutendaji. Lakini tulikuwa na watu wengi, department ya mashindano, ndugu yetu Kandoro, lakini na dada yetu kule Justina, kuna staff ambao wako hapa, dada zetu ambao nao tumeshirikiana sana. Tuna staff wetu kama watatu hivi na staff wengine ambao wapo hapa, hususan watu wa kitengo cha digital. Juzi niliona mahali wanapeana peana tuzo, yaani mnakaa wenyewe mnakitengeneza kituzo chenu, mnaingia chooni mnapeana, chukua tuzo hii, umeshinda wewe ya dijitali. Wapi? Hamwezi kukataa ukweli, tumwapiga kila mahali. Juzi nilikuwa nawaambia hapa, sisemi kwamba kamera zenu nyie sio nzuri, lakini sisi tumeinvest. Ghalib kaweka mzigo kwenye kitengo cha digital, hajafanya chupli. Kamera tunazotumia sisi hakuna club East Africa nayo kamera hizo, haipo. Unaweza mi kamera zile nisi nishiriki mie kuleta leo, unanielekeza mie? Wewe chukua kamera yako kubombo kama ile zamani ile unakuwa unafungua hivi picha, baadaye inatoka nyeupe nyekundu huku nyeusi. Angalieni quality ya picha zetu, angalieni quality guys, angalieni graphics za Young Africans. Nyie mnakaa mnatiana kituzo, mnakaa wenyewe wawili mnajifungia, bwana tuzo hii, asante bwana, tumeshinda. Tegelesi. Watu wameinvest na tuna vijana very sharp, na katika msimu unaokuja tutaboresha zaidi na zaidi kitengo chetu cha maudhui ya mitandao ya kijamii, na tutakuwa na pap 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 pap. Tumwambia kina Amani, na sasa hivi tumekaa mwaka mzima, washajua mimi mtu wa speed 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 speed, tuongeze speed, tuongeze speed, tuongeze speed, twende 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 twende, na tutakuwa bora zaidi. Na tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kitengo kizima cha digital ambacho kimefanya kazi kubwa yenye ubora, sio kazi kubwa tu, yenye ubora. Hajachukuliwa mtu kwa sababu ni mtoto wa shangazi au mtoto wa wifi. Young Africans kachukuliwa mtu kwa sababu ya capacity yake. Capacity tuliangalia, hatukuangalia mtoto huyu wa dadangu alikuwa sababu anajua kupiga si capacity. Ndugu zangu, msimu haukuwa rahisi kama nilivyoanza mwanzo. Challenges nyingi tulipitia, nyingi. Yanga imemaliza msimu I think tarehe 25 Julai Kigoma mwaka jana. Wiki inayofuata ikaanza Kagame Cup. Wachezaji wengine ikabidi waje kushiriki Kagame Cup.
Hawakupata muda mrefu sana wa kupumzika, na baada ya muda mchache wanatakiwa waende pre-season Morocco, lakini wanatakiwa warudi hapa kujiandaa na wiki ya mwananchi na kujiandaa na preliminary round ya Champions League. Hawakupata proper pre-season. Tumeingia hapa mechi ya kwanza kwa sababu kadhaa zikiwemo hizo nilizozitaja, lakini pamoja na kwamba coach wetu alikuwa bado mpya, wachezaji, naomba katika press ya leo sitaki kusikia mnong'ono wote. Leo ni press kubwa katika maisha ya wanayanga. Ukiona unahitaji kuongea, ruhusa shekhe kutoka. Siwezi kuamini nimekaa hapa na kuna mtu mwingine anaongea. Hii press yangu mie. Ndio maana leo hapa hamna hata mtu hapa. Yaani sikutaka mwingine, nataka niseme mie. Sasa ukishaona kwamba wewe naye unatakiwa useme, bismillah, yallah. Tumekosa muunganiko wa mapema. Wachezaji wengi kikosi kilikuwa ni kipya. Kipya kabisa, kipya kabisa. Asilimia kubwa wachezaji walikuwa wapya. Hawakupata pre-season bora hawa. Mechi ya kwanza na Zanaco wiki ya Mwananchi tukafungwa. Mechi ya pili na Rivers tukapoteza. Kule Nigeria tukafungwa tena. Ukiacha swala unajua watu wasema Yanga haifanyi vizuri kimataifa, hawataki kuziangalia hizo facts. Pamoja na hao tuliwapoteza, hatukuwatumia wachezaji wetu kadhaa kwa kukosa vibali. Unajua muda wenyewe usajili mwaka jana ule wa corona, kuna baadhi ya wachezaji ilibidi wasitumike, wachezaji wengi wapya. Yaani kulikuwa na challenges nyingi sana mwanzo wa msimu, zikawa zinatumika kama fimbo sasa, na zimeendelea kutumika kwa kipindi kirefu kama fimbo za kuichapia Young Africans, kwa sababu tulitolewa first round. Juzi kuna mwandishi mmoja kaandika, karudia kuiandika, jana nilisema pale Wasafi, anasema sawa, Yanga imeshinda ubingwa wa Tanzania, lakini Simba wamefanikiwa zaidi kwenye level ya kimataifa. I was there msimu wa 2020-21, Simba imecheza quarter finals za club champion ya Afrika. Narudia, ilicheza club bingwa ya Afrika quarter finals, na kwenye group stage imelead mbele ya Al Ahly akiwa defending champions. Imeongoza group stage mbele ya Al Ahly akiwa bingwa wa Afrika, imeongoza group, Ahly yumo. Ndio best achievement. Last season wametolewa first round na timu kutoka Makirikiri Botswana, first round ya Champions League wakaangukia kwenye Confederation. Hii ilitumika maksudi kufifisha ubingwa wa Yanga. Yaani mafanikio ya kombe la shirikisho yalikuwa makubwa sana kuliko ubingwa wa Afrika ambao ulitolewa kwenye robo final. Ilifanywa maksudi na waandishi maksus kwa kazi ya kufifisha mafanikio ya Yanga. Hatukatai. Lakini lazima ndio maana nyie mkuwa mnaona walikuwa hawaandiki kombe la shirikisho, wanaandika kombe la Afrika, na wakiandika kauli zao unakuta imefika robo finali mara tatu kwenye kombe la Afrika. Nyie, hili kombe la Afrika la wapi? Kombe la shirikisho, kombe la watu ambao ni losers, lakini walifanya makusudi. Niangalieni waandishi mnawajua ninaokusudia. Hawahitaji kabisa neno shirikisho, hawahitaji kabisa kufanya kwamba jambo walifanya mwaka huu ni big achievement. Uongo, na lazima usemwe, na leo ndio siku yake ya kusema. Baada ya kumaliza mechi ya Rivers Nigeria, Mwanamume ule Ghalib Said Mohamed alitoa private jet Airbus. Anawaeleza tu watu walivyoweka hela kwenye mpira. Mpaka kule Nigeria, ule mji si unaitwa nini maskini ya Mungu. Kubwa ule mji afu umejaa makanisa mengi kweli kweli. Peleka hapa na Airbus. Tukarudi hapa. Pia tukaanza safari ambayo leo imenifanya nikae hapa. Mechi ya ufunguzi wa ligi na kuwa ni ngao ya jamii. Tukapiga kutoka pale, hatujafungwa na mtu yoyote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Septemba mpaka hivi sasa. Maneno mengi hapa yamepita. Wakawa wanatuambia timu yenu inakata upepo, afya kwanza. Timu yenu wachezaji wake wengi wa Kongo mmeleta wanamuziki nyie, hamkuleta wachezaji. Timu yenu nyie mmeleta wachezaji wa bei rahisi. Timu yenu nyie, maneno ya kila aina. Walienda mbali zaidi, wakasema wakati wote tulivyoanza kuongoza ligi, kwa sababu kuna wenzetu hawajawahi kukaa pale juu ya tebo, hawajui panafananaje. Yaani pale juu pale kuna watu wanapaona, tunapachungulia, wanakwenda hivi, wanakwenda hivi. Hawajawahi kukaa pale. Wakati tunaongoza ligi hiyo Septemba, Oktoba, Novemba, sema nyie mnakata upepo. Nyie mtafika nyie. Ikifika tu mwezi wa 4 nyie mshangusha. Wenzenu wanakuja kuchukuliaga mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 tena. Bado tena tuwasubiri mwezi wa 4 au? Nawauliza nyie, ni wasubiri mwezi wa 4 au wa mwakani, mwezi wa 4 mwakani? Degeres. Walikaririshana, wakaaminishana. Hawakutaka kuangalia ubora wa kikosi. Hawakutaka kabisa. Ni kwa sababu walikuwa na special agenda. Sio kwamba wengine walikuwa wanajua kwenye moyo wanaume safari wana muziki. Hawa wana muziki kweli kweli. Lakini walikuwa na agenda maalum ya kuidhoofisha klabu hii, ya kuidhoofisha timu hii, ya kuwa demoralize washabiki na wachezaji wetu. Ilifanywa purposely, haikufanywa kwa bahati mbaya. Imefika mahali kuna wengine hata kupost Yanga ikishinda hawapost, wanasubiri itokee mistake ya mwamuzi in favor of Yanga. Ni mjadala utaanzishwa kwenye maredio, kwenye mitandao wiki nzima. Very unfair and very unprofessional. Tulidhihakiwa. Mi niwaambie, jamaa yangu juzi aliniuliza, hawa wadogo zangu wa Global wananitafuta wiki bana, nataka kidogo useme, kuna mambo yanasemwa juu yako, tafsiri sio, tunataka utoe ufafanuzi. Mimi sitaki kusema. Hawa kina hili, lakini sema ngoja leo nikamwambia basi leo nitalisema kwenye press. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na mtu wala mwandishi. Tatizo langu wakati mwingine linakuja, mimi ni msemaji wa taasisi, na nilikuwa hivyo hata nilipokuwa Simba. Wengine tu wanajisahaulisha. Ukiniataka Haji kama Haji, hainisumbui. Sababu wengine anakuattack aidha tu kwa chuki, mwingine anakuattack ndio nafasi sasa yeye ya kujikuza. Sasa mimi ni miongoni mwa watu katika football ambao wana followers wengi mtandaoni. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko karibu yangu ambaye yuko direct kwenye football. Kwa hiyo ili ukuze na upate jina na upate likes na comments, ni lazima umuattack huyu Haji. Kwa hiyo nilishajua hawa mimi sihangaiki nao. Ukiniattack Haji ili upate comments, ili utengeneze na wewe jina lako, it's fine, it's fine, endelea. Lakini usiguse taasisi iliyonipa jukumu la kuisemea. Hii vita hii siachi. Na nimefanya hivyo hata nilipokuwa kwao. Mnakumbuka? Hayuko ambaye nimegombana naye kwa sababu Korofisha Haji binafsi. Mimi ukinikorofisha nipunguzie kitu. Sababu tayari nishakuacha wewe uko huku, mimi niko dunia nyingine, wewe yani mimi nina dunia yangu, wewe una dunia yako. Lakini taasisi Yanga wamenipa dhamana sio tu ya kuisemea, kulinda image yao. Image ya club hii ni very important kuliko Haji Manara. Wewe every day, yani Yanga haijawahi kuwa na jema msimu mzima. Msimu mzima. Kila post ya Yanga, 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 Yanga. Unakaa kwenye radio Yanga, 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 Yanga. Leo analialia, analalamika, anaonewa. Mimi binafsi bwana nilioshangaa kweli. Wakati nilipokuwa Simba, wenzetu wale walikuwa na tayari kumbe na tatizo lake na Yanga. Sio alimnyima, sio katibu, sio mchezaji wake walimnyang'anya. Lakini mimi simjui. Sitaki majina hapa. Lakini wote mnajua. Mimi simjui, yani nilikuwa simjui kabisa. Sijawahi kumuona. Lakini sasa nikawa natumiwa na vijana wangu, bwana huyu mtu mbona anakupiga sana, ni nani? Naangalia hivi. Mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki. Niko Simba. Hey. Hii nini? Kanipiga siku moja akasema huyu anatakiwa afukuzwe kwenye mpira wa Tanzania. Ni mtu wa hovyo sana. Kwenye radio. Nikasema hii tena imezidi. Mimi pale na marafiki wengi, lakini nikasema acha, acha, acha. Sasa mbaya zaidi ikatokea mimi Bumbuli na marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wangu, si ilitokea shida gani TFF baina sisi wote watatu tukapewa adhabu, aidha kufungiwa au kulipa fine. Mimi nakumbuka nilikuwa natoka safari, nimefika airport ndo naanza kusoma message. Najua mimi mtu sio ile wakati mwingine umjini yule pigwa fine milioni 5, acha nikawalipe, mimi nataka kuendelea kwa msemaji wa timu yangu. Kwa hiyo nikapita kule njia ya Buguruni, nikapita kuna benki pale branch ya nadhani ya benki moja, sio vizuri kutaja hapa. Nikachukua pesa cash, nilikosea inawezekana kibinadamu, nikapeleka pale TFF. Mhasibu yule naye akazipokea. Baadaye kidau akanipigia, akaniambia bwana, sisi tuna utaratibu, umepeleka pesa cash, sisi ungeomba account ya basi, I'm sorry brother, I'm sorry. Kitu cha kawaida, kosa la kibinadamu. Mwenzangu siku ya pili kakaa kwenye redio anasema hii ni kesi ya uchakataji fedha, mnaita nini sio money laundering, uhujumu uchumi. Huyu anatakiwa apelekwe mahakamani, apelekwe kwenye redio, kwenye redio.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!